Ah, bro.
Nini?
Naona tu umetulia hapa tu kama
Ya, hata usiniongeleshe. Ile mawazo niko nayo wewe unaniambia nini sasa?
Mawazo ya nini sasa ndugu?
Wewe unakuanga msumbufu. Mtu hata siwezi nikafikiria na amani.
Sasa unataka nikae na nani kama nisikae na wewe? Unakuwa na kiburi wewe. Sikiza hivi.
Nini?
Unakumbuka ile wakati babu yetu alikuwa na baba yetu alikuwa na pesa tukiwa wadogo.
Sasa sikia, wewe unanga maneno mengine babu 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 alikuwa na pesa gani?
Sasa wewe unataka kuniambia nini basi kama sio
Alikuwa na pesa gani?
Hodi.
ile wakati?
Hodi hapa.
Ah, karibu.
Eh, hamjambo.
Salamu ya nini? Kwa nafanya kazi kwa redio.
Ni nini?
Unataka nini?
Nimekukosea wapi?
Wachana na huyu. Ah, karibu sana.
Ah, habari yako? Uko salama?
Eh, niko salama.
Oh, ni kweli inaonekana.
Eh.
Oh, sasa nimetumwa.
Ehe. Kilichokuleta?
Kilichonileta ni kwamba nimetumwa na mzazi wenu.
Ya mzazi.
Mm.
Umetumwa nini?
Amesema niwaletee barua.
Barua.
Eh.
Barua, hebu nione. Ndugu, hii inaweza kuwa pesa hata.
Pesa gani? Pesa gani? Wewe acha hiyo maneno.
Yae. Naringa hapo. Kwa shida siwezi soma. Siwezi soma hii. Eh. Wewe unajua kusoma?
Hizo ndio vitu mimi sitakangi.
Si angalia ndugu.
Nilikwambianga mimi sitakangi mambo ya
Si wewe ndio uko na wewe ndio
Karibu.
kusoma.
ulikanyanga class.
Sitakangi mambo ya masomo mimi. Si nilikwambia hivyo?
Kanyanga. Wewe unajua kusoma?
Eh, mimi siwezi kosa kusoma.
Ah, tusomee basi.
Sasa hii barua imetoka kwa baba na si, ni nani kati yenu ndio Brian?
Nasemaje? Ni mimi hapa.
Oh. Oh, amesema kuanzia sasa mwanze kujitegemea kwa mahitaji yenu yote.
Aha. Aha. Sasa
Mmezoea kututegemea nyinyi sisi kama wazazi wenu.
sikia huyu.
Mmezoea kuwa kupe
Ah, wewe unatuita kupe aje wewe bila hata karatasi.
watumwa. Si imeandikwa hivyo?
Wewe toka hapa.
Ah, sasa imeandikwa hivyo.
Toka hapa wewe.
Sasa sikia wazazi wetu wanatufukuza na barua.
Sasa hizi ni gani tena?
Na mimi nilikuambianga.
Yaani hata hawezi hata kuja hapa wenyewe tuambie waseme.
Wakuje waseme kuanzia saa hii mnaishi peke yenu, hatuwatumii pesa. Wanaandika barua.
Hii ni madharau. Hii ni kudhalilisha. Sasa itabidi sasa tuyafulie maji tuyaoge basi, kwa sababu tushafulia nguo. Tuna bahati.
Sasa nitaenda wapi?
Sina kutafuta kazi. Tunaweza enda mjini hata kutafuta kazi ndugu yangu.
Hata kutafuta kazi si ni kazi pia.
Tunaweza tafuta kazi. Sasa fanya hivi.
Yaani
Acha nifunge hii takataka. Sasa hii sasa hata itusaidie.
mimi hata hiyo barua inihusu. Wacha mimi niende nikatafute kazi. Na utoke utafute kazi hata wewe.
Sinatoka kutafuta.
Usumbuane.
Na ukumbuke kuja na pesa ya chakula.
Hata wewe kuja na pesa.
Mambo.
Salamu za nini? Kwani nafanya kazi kwa redio? Ni salamu.
Si amemsalimia tu, kwani salamu ni shida?
Si ninamsalimia tu, alafu nilikuwa
Wewe unataka nini?
Si ame
nakuuliza ndugu wako Brian.
Kama ni Brian unamtafuta,
Kwani siku hizi unatembea na ndugu yako?
Ndio nashinda ni nini shida ya huyu?
si ukuwe mpole nini? Hivi huwa anambeba Brian?
Kwani sijakuuliza kama huyu unambeba Brian. Sasa si ni brother yako.
Na inanihusu na nini?
Sinakuuliza kama ndugu yako.
Wewe nenda zako niende zangu, na mimi usinisumbue.
na si ungemjibu tu, kwani
Mimi hakuna mtu anakusumbua, unasema tu haumjui.
endeni huko.
Enda ukatoa photocopy.
Niko na zote, niko na.
Na uko na original. Sasa kitu moja. Unanipea hiyo original. Nakaa nayo. Si unajua tunakubaliana biashara. Wewe unakaa na photocopy. Ama ni aje rafiki? Sasa ndakuwa nakuwekea pesa kwa hiyo laini yako.
Nakuamini bestie.
Sasa kama nikikuwekea 20,000 itakuwaje? Itakuwa imekusaidia hata ndugu yako utakuwa unamuelimisha hata yeye mwenyewe akubaliane na mimi.
20,000 tu peke yake.
Hata nitakuwa nakuongezea, itakuwa inaongezeka.
Oh. Hata mimi unajua kitu.
Ndio maana nimekuja kukuona leo.
20,000. Yeah, hiyo ni pesa mzuri kwa sababu sijawahi shika pesa yangu.
Hey! Hey! Aya.
Mzazi hata anakuanga tu ananitumia 200, 100, nitumie 500.
Sasa ndio maana nimekuambia biashara ninayo.
Yaani nitakuwa na 20,000.
Si ndio?
Mimi sasa.
Wewe. Ai.
Ndio maana nakuja.
Ay, ay, ay. Ai.
Sasa fanya hivi, kaa hapa nikimbie kwa nyumba, nichukue hizo makaratasi alafu tufanye aje?
Aha. Unipe niende nazo. Aya.
Sawa, dakika moja.
Aya.
Ulienda kuhangaikia kazi?
Mimi hata sitaki kuongelea stori za kazi. Wao watu wanakuwa na roho mbaya sana.
Ulienda wapi? Si uliniacha ile siku tukikaa hapa.
Mimi nilienda nikaenda kutafuta kazi. Nikaenda kupata kazi.
Kazi gani?
Kazi ile nilipata ni kazi ya kuosha choo.
Wewe ukafanya hiyo kazi kweli na hii kiburi yako?
Sasa ile kitu mimi nilifanya kwa sababu niliona hii ni kama wananidharau. Mimi nikafanya aje?
Siwezi amini.
Nikaamua kuchafua hiyo choo kabisa na nikaiacha. Siwezi nikaoshea mtu choo.
Nilijua tu kwa sababu
Hiyo ni kitu mimi siwezi fanya, labda wewe ufanye.
mimi sina roho chafu.
Gazeti.
Lakini yeye mimi nilitoka, wao hukutoka kutafuta kazi.
Gazeti, gazeti,
Nilienda kwa rafiki yangu.
Ulienda wapi?
gazeti.
Nilienda kwa rafiki yangu.
Gazeti, gazeti.
Safi gani?
Gazeti, gazeti, gazeti.
Gazeti shilingi 2, gazeti shilingi 2.
Yo. Mko sawa?
Ah, tuko sawa.
Karibuni.
Salamu ya nini? Kwani nafanya kazi kwa redio, mnataka nini?
Hatuna ubaya, ni gazeti tu.
Wachaneni naye anakuanga tu hivi.
Ah, nyi
Gazeti la Taifa Leo.
Ni gazeti bana, ni gazeti zimetokea
tokeni hapa. Toka hapa.
Shilingi 2.
leo shilingi 2. Gazeti, gazeti.
Kwa bei rahisi.
Kwa bei rahisi tu, shilingi 2, hatutaki pesa nyingi.
Sasa hebu nione.
Jionee, ndio hii, jionee, shika.
Hebu nione. Hebu nione. Na mbona mtu anaangalia.
Hata mpe huyu ajionee. Gazeti, gazeti. Kama wale leta nikusomee.
Ngoja kidogo nione hii kitu.
Sasa na hujasoma unaangalia nini?
Hebu msomee.
Hebu nisomee nisikie.
Nisomee habari kuu kwa hii gazeti.
Huo hiyo venye nasema.
Nasema aje?
Inasema hivi, wezi washika polisi na wakaweka wote ndani.
Ndani.
Haya. Haya nini?
Wezi kamata polisi na wakaweka ndani.
Eh.
Wote
Kweli hii habari ni
Wote
kaeka ndani.
Sasa
moto.
polisi wote wakawekwa ndani.
Hebu nione.
polisi ndio wako ndani saa hii.
Eh.
Polisi wako ndani.
Polisi.
Na hii ni Kenya hii yetu.
Hii Kenya tu hii.
Kenya tu.
Sasa unaona umekaa tu hapa hujui kenye inaendelea.
Hutaki kuangalia
Eh?
Ati polisi ako
Na hii
gazeti.
ndani.
Polisi wako ndani.
hapa inasema aje hii?
Hebu sikia hii venye nasema.
Eh.
Kuku amepatikana Kenya, ametoka Tanzania bila kichwa na damu.
Hii ni Kenya gani?
Ni Kenya tu.
Hii gazeti yenu imetengenezwa Kenya?
Hapa tu Kenya. Na sasa unaona umekaa
Wewe nunua gazeti, nunua gazeti wewe.
Na ndio hii. Shika. Ni shilingi 2 tu, ni shilingi 2.
Hii lazima tufuatilie.
Chukua zote mbili.
Ah, hiyo.
Shika basi.
Shilingi 2.
Shika basi.
Sasa
Ah, sawa.
Na kwani mmepatiwa pesa mingi hata change hamwezi rudisha?
Ah, change tutaleta tukikuja wakati mwingine.
Nyinyi habari moto moto mko na maneno.
Yote yote.
Hatutaki yote.
Ni hizi tu mbili.
Ni hizi tu. Someni hizo kumwambia.
Tunarudi tunawarudishia ile siku ile tunakuja. Tunarudisha change.
Tunarudisha
Hizi tuko huku tu.
Sawa sawa basi ndugu zangu.
Sisi ni waaminifu.
Kwaheri basi. Sasa tumeshukuru.
Wewe ndugu yangu, wewe wachana na hao watu ya gazeti. Wewe umeona umesikia hii habari wewe?
Ah, gazeti, gazeti, gazeti.
Pamoja basi.
Pamoja gazeti, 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 gazeti.
Haya, Na wewe
Gazeti. Ai, gazeti. Shilingi 2 gazeti.
Lakini wewe unafurahishwa na gazeti na hujapata kazi. Ndio tukatafute kazi kwanza. Ndio tukuje tusome hii gazeti.
Wacha nitafute.
Ya mimi acha niende nikatafute, tutapatana jioni. Na usikuje bila chakula.
Wewe unaenda. Ndugu yangu siwezi kukosa. Kwaheri, tutaonana.
Sawa, kwa hiyo.
Mimi acha nitangulie kwanza kwa sababu naona wewe ni kama uko na shughuli hapo.
Sawa, wacha kwanza nimalize kuona hii.
Maria ni mkora. Sasa umesign wewe shamba,
Umesikia Maria ni mkora?
Mimi nilikuambia.
umeenda kusign, sasa hiyo shamba ishaenda, lakini usijali, kuna option nyingine naweza kukusaidia. Naweza enda police station.
Nataka nipate huyu anaitwa Maria.
Maria utampata vizuri.
Naona vile Nitaua mtu.
Utampata vizuri na usijali.
Wewe niache wewe.
Habari moto moto, habari moto moto.
Gazeti
Habari moto moto, habari moto moto.
Ai, niaje madamu.
Poa sana.
Karibu, karibu.
Gazeti, gazeti, gazeti.
Karibu sana, karibu sana.
50, 50.
Habari.
Gazeti ni 50, 50.
50. Sio pesa ni mingi.
Pesa sio shida. Gazeti inasema aje?
Pesa hiyo ni chini.
Pesa sio shida, gazeti inasema aje leo?
Ah, gazeti habari moto moto. Hebu kwanza nishikie hii.
Hebu mtusomee basi gazeti.
Inasema hivi. Ndege kabeba kunguni wote kakufa.
Kunguni ndani ya ndege.
Eh, wote wakakufa.
Kunguni ndani ya ndege.
Eh.
Hebu repeat tena hapo.
Na ni kunguni ilijilipia ndege.
Eh, nasema ndege kunguni wote ndani kakufa.
Rudia hapo. Hakuna kitu kama hiyo.
Ando hii. Hata ando ingine inasema nyumba kabeba maji.
Eh. Nyumba kabeba maji.
Eh,
Rafiki yangu wewe, hiki Si unajua kusoma, hebu angalia
wacha nimpe. Soma. Ndio hii soma. Si mimi nasema hivyo? Ndio hii nasema hapo hapo chini.
Eh, wacha tu Sasa tu nisome. Inasema hivi. Unajua kwanza kitu ya kwanza mmeinamisha hii gazeti na ifai kuinamishwa. Inafaa hii gazeti iwe imeangalishwa saidi. Sasa ukiinamisha haujaweka poa.
Lakini si nimeweka poa.
Umeinamisha gazeti. Na ukiinamisha sasa hizo words zenye unasoma hautaelewa kenye unasema.
Hebu sasa tuelezee, mimi sijajua basi.
Wacha basi nikuelezee.
Hebu soma tusikie.
Umesema ya kwanza. Eti ndege kaanguka sijui nini?
Kunguni nataka kufa na nani?
Hapana, isemi hivyo. Imesema aje?
Brayo.
Rafiki.
Mimi naua mtu leo.
Hapana, usiwe kidogo kidogo tu.
Naua mtu. Yaani wewe Maria.
Piga!
Maria.
Ua!
Maria wewe.
Piga! Maliza!
Shida gani?
Maliza!
Nyonga, nyonga, nyonga hapo.
No, no, hakuna kupigana.
Nyonga, nyonga.
Kupigana juu ya nini?
Nini shamba yetu?
Wacha watu wapigane.
Unampiga kwa nini?
Huyu mwizi.
Ngoja, ngoja nataka kuona vita. Ngoja nione vita wewe.
Piga!
Ngoja nione vita.
Nyonga!
Ameiba shamba.
Piga!
Tulia. Tulia.
Mwizi ni mwizi tu.
Shamba utarudishiwa, lakini
Wacha mwizi apigwe.
Apigwe ama
Wacha mwizi apigwe.
huwezi kumpiga.
Maria kwanza.
Wacha mwizi apigwe.
Huwezi kumpiga.
Yaani Maria
Mama,
Hapana.
Habari moto
Hauoni hata amestuka?
shamba.
ya gazeti.
Ninachukua habari moto moto.
Hauoni amestuka?
Kumwamini.
Hapana, hiyo yako hapana. Hata kama uko na vita hapana.
Mimi napiga mtu.
Tunachukua habari moto moto.
Hapana.
Piga.
Sitaki hiyo. Hapana.
Sasa hiyo vita hakuna tena.
Piga.
Vita ya nini? Hakuna. Maria, nyamaza. Hata igazeti.
Mimi nitapiga mtu.
Mkuje. Nataka tu msongee kidogo.
Mimi nitapiga mtu.
Hakuna kumpiga mtu.
Leo naua mtu.
Unampiga mtu kwa nini?
Shamba ya babangu na babangu vile alivyong'ang'ana nipate shamba.
Yes, lakini acha tu kidogo. Hebu tulieni. Maria, usilie. Tulia.
Maria amekukejeli, ndio maana hukusoma hata wewe, ndio maana amechukua shamba. Sawa? Lakini shamba itarudi, usijali Brian, shamba itarudi.
Kweli kuna ita aje?
Mimi ndio nakwambia na uniamini mimi, shamba itarudi. Hawa wa magazeti.
Tunachukua habari hata hiyo.
Sasa nini ilikuwa inasema aje? Ndege ilianguka, watu wote walio kwa hiyo ndege walikufa.
Mario. Habari moto moto.
Sawa.
Kwa hivyo pia walikuwa wanataka kututapeli hao.
Hapana bro, si hivyo. Si nasema hivyo.
Hata hawakuwa wanawatapeli, lakini kulingana maybe hawajasoma hata na wao.
Kweli.
So siwalaumu. Then ya pili inasema aje? Mvua ilinyesha mingi, nyumba ilibebwa na maji.
Kwa hivyo
Nasikia sasa hivyo. Lakini wacha niwasaidie ndugu zangu. Unajua na nini na waamini juu hamkusoma, maybe hukuingia shule, mwingine hakuingia shule.
madam, madam, hata hii barua hata ni kama pia nilitapeliwa, hebu soma.
Ehe. Barua gani hiyo?
Hii ni kama pia hii nilidanganywa. Nililetewa hapa.
Ulikuwa umeambiwa aje juu ya hiyo barua?
Sasa huyu aliniambia wazazi wangu wametukataza kutumia.
Ehe.
Wametukataa, hataki sasa kututumia pesa.
Ehe.
Sasa ndio maana tunang'ang'ana, hata Maria amenidanganya juu nilikuwa natafuta pesa ya matumizi ya kukula chakula.
Ehe.
Alituambia wazazi wamesema wamekataa.
Nani huyo?
Huyu hapa, huyu.
Ehe. Amekudanganya kabisa. Leta iku imeandikwa hivyo. Venye wewe umekuja kusema iku imeandikwa hivyo. Inasema hivi, mzazi alituma hii barua, alisema aliwatumia hawa ngiri mbili, 2,000. So ile njaa mlikuwa mnalia kwa sasa, sasa mmepata chakula.
Bro. Bro.
Sasa ona vile kinafurahia.
Hamad, sasa njaa
Sasa hebu ona vile
Unafurahia nini
ishaisha, mtaenda kununua
tumetosheka
sasa?
chakula.
hata.
Unafurahia nini sasa? Lakini
Sasa
Iko sawa,
angalau hatulali njaa leo, leo
leo hamlali
tulikuwa
hatulali njaa.
njaa, so mnafaa kufurahia.
Ndio.
Amado.
Lakini imesema hivyo, sawa, mzazi ashatuma barua, iko sawa, imesema hivyo.
Gazeti.
Asanti sana.
Aya, karibu. Nataka kuwa nini kidogo, kuwafunza kidogo tu. Si kila mmoja wenu anataka kusoma.
Ah, tunataka kusoma.
Kila mkiwa hapa mnataka elimu.
Hatutaki kutapeliwa tena.
Hamtaki kutapeliwa saa tena.
Tunataka kusoma.
Tunataka kujua kusoma.
Sasa iko hivi. Chief alikuwa amenituma pia nilete hii kijiji ripoti yake. Alikuwa ametoa pesa ya nyinyi nyote, mwenye anataka kujoin kusoma au mwenye ako na muhimu ya kusoma, aende akasome shule, aulipi school fees, aulipi anything. Sasa shule tu ndio unaenda kusoma.
Si ndio?
Ngoja, ngoja. Chief Bakari ule wa pale chini.
Huyo chief sasa
Huyo.
Ngoja ngoja.
Huyo.
ndiye amenituma niwaletee nini ripoti.
Hata na umri mkubwa hivi.
Hata mimi hivi nikiwa hivi anasoma.
Mnaanza shule hata kama uko na miaka 30 bado tu uko na hiyo ni shule.
Shule gani hiyo?
Hiyo mzuri, mzuri hiyo.
Hiyo ni shule nzuri. Chief, mtaanza kuanza
Hiyo ni mzuri sana. Mzuri sana.
Si twende saa hii.
next week Monday. Sasa nataka mnifuate kama mnataka kusoma, na nilikuwa nawatakia sana msome.
Mimi nakuwa daktari.
Hata sahi anaweza enda.
Muende mjiandikishe kwa chief ndio muingie next week on Monday shule.
Anaweza enda kwa chief sahi?
Jumatatu yani. Saa hii tuendeni saa hii.
Twende. Twende hiyo maneno.
Saa hii.
Amadi, Amadi, wewe twende kwanza usisahau bana.
Twendeni.
Tena tujenga hapo kachoni.